Kama mnataka nitoe mahari, lazima tufanye harusi. Na wazazi wakukataa kwa sababu wako na haja na pesa, wakakubali, na kuna harusi ambayo ilifanywa na Derek akatoa mahari, na sasa kirasmi akakuwa bibi ya Derek. Kuna mabibi huku na huku na huko.
So baba ya Tamima kuna mabibi wengi.
Sema yote, sema yote, sema yote, sema yote.
Kitu ambacho kitu ambacho inasababisha hii mambo yote ni kwa sababu ako na mabibi wengi, na ndio asapoti hao mabibi atafanya chochote ili apate pesa ya kusapoti familia zingine.
Hiyo ni uongo haki. Hiyo ni uongo haki daktari, hiyo ni uongo.
This is how I know that you're married. Hivi ndio najua. Hivi ndio najua.
I'm sorry.
Umepatikana.
Hello hello guys, maswala kap Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys, unajua nimeleta daktari manze na tuliita baba ya Tamima kukuja, unaelewa, so ikabidi tulete daktari akuje atuambie nini inaendelea kwa hii familia, unaelewa. Juu pia Baraka amesema amechoka, anataka kurudi US na anataka kila kitu yake, unaelewa, so ndio maana alisema nimtafutie daktari uongee naye kidogo tuone kama anaweza msaidia, si ndio? Yeah. So daktari ukoaje?
Yes, niko salama. Nashukuru sana umeniita kwa hii kesi kwa sababu najua ndio unipigie simu nikuje nitatue, najua inakuanga imeshindikana, na nimeshukuru sana nimefika. Asante.
Asante. So Baraka, unaweza ongea na daktari sasa.
Asa nimeona kazi umekuwa ukifanya huku nje, umesaidia familia mingi sana, watu wengi. So Msafiri aliniunganisha na yeye, at least kuna vitu zangu zingine hapa nataka vibaya sana na imeshindikana, nimejaribu. Sasa nimekuita hapa, wewe ndio unajua, at least wewe ndio final say, utajua vile utanisaidia. Manyumba, title deed, vitu mabiashara zingine nimepatia familia, mi nataka tu zirudishwe, nimalize mambo yangu hapa niende niachane na hii familia. Hiyo ndio kitu nataka tu.
Asante, asante, asante sana. So nasema ni asante pia kwa kuniamini, kwa sababu najua ingekuwa wengine wangetumia njia zingine za kujaribu kurudisha, lakini kwa sababu umeniamini na ukaamua kunitafuta, nasema nashukuru sana na nitaprove kwamba utapata usaidizi. Sawa sawa. Utapata usaidizi na ile muda ambayo ungepata kule kwingine, hapa muda yangu huwa na reduce kabisa. Hata kama ni siku mbili ama tatu utakuwa umeshapata matokeo. Asante. Habari ya msichana?
Uko salama?
Habari ya mama?
Sasa umeitwa hapo ukasaidia kijana kuzaa. Amekwambia zange. Ama umekuja kufanya nini? Ama umekuja kutibu nani?
Ni salamu, ni salamu tu mtoto yangu.
Salamu. Salamu venye unaona tu iko sawa.
Kudeal nayo itakuwa ngumu, but we jaribu tu nisaidie venye utaweza.
Umesema msichana anaitwa nani?
Huyu msichana anaitwa Tamima.
Tamima. Habari ya Tamima?
Niko poa.
Mko salama kabisa. Unapenda ndoa? Uko ni ukweli unapenda huyu kijana? Unampenda kabisa kabisa kabisa. Mtoto yangu hapo mambo ni mingi. Mambo ni mingi kabisa. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Anzia tu hapo penye umesimama.
Kwa sababu
Anzia tu hapo mahali umesimama. Utamaliza tu.
nikipiga darubini yangu, mambo ambayo yanaendelea kwa hii familia ni mingi sana. Kuna mzee ambaye alikuwa mmemuita.
Yeah, kuna mzee tulimuita akataka kukuja.
Okay.
Yeye ndio kwanza, yeye ndio ameleta hiyo shida.
Si mzee. Si mzee. Huyo ni Baba Tamima.
Oh, ni Baba Tamima.
Si mzee. Wacha kumuita mzee. Mzee ni wale watu wamemea mvi. Huyo hajamea mvi.
Si yeye pia amemea, yeye pia amemea mvi.
Huyo ni Baba Tamima. Na usiniongeleshe hivyo vile unataka kuniongelesha.
Hii kiburi pia unaweza maliza ama hii si umalize pia hiyo kiburi tu. Iishe tu.
Usijali, atashughulikiwa tu.
Tamima, nilikuwa na maswali kadhaa nilikuwa nataka niongee na wewe. Kabla ni tuende mambo mengi. Sijui kama kuna siri yote ambayo uko nayo ulikuwa unataka kuambia kijana, ndio kama unampenda. Unajua mtu kama mnapendana haifai mkuwe na mpaka. Kama kuna jambo linakusumbua ama kuna mambo ambayo yanakusumbua unafaa unaambia mwenzako, lakini hauwezi sema nakupenda lakini kuna mambo ambayo umejiwekea wewe peke yako ndio unajua. Sijui kama kuna mambo ambayo ulikuwa umemweka wazi ama kuna mambo ambayo ulikuwa umeificha. Kama anaweza kupea muda dakika 2 ujieleze, umueleze, Ama kama haiwezekani pia mimi naweza eleza tu, kwa sababu naona kuna mambo mengi sana ambayo ulikuwa umeficha kijana, na ndio maana amekuwa kwa giza hii muda yote ambao mmekuwa pamoja.
Nataka mi sikuwa nataka tuongelele hizi mambo zote mbele yenyu. Mi nilikuwa tunataka kuongea na mtu wangu kama nyie hamko. Si lazima nyi wote mkuwe.
Penye tumefika hakuna mtu wako. We sema tu hizo vitu amekuambia.
See, we can't solve. Must you call all these people?
No, I'm just call him. Si umesema unanipenda. Saa hizo
But how are you even sure watu unaita they are going to do you good or something?
because I've seen his work na amefanya kazi na watu wengi na nimeona amesaidia watu wengi. So yeye namwamini vibaya. So we sema tu venye amekuambia, we jieleze tu.
So mimi vitu nakwambia utaniamini.
Mtoto yangu, kuna kazi ambazo nilikuwa nataka kushughulikia,
Siwezi kuamini.
Mm.
kama ungefanya mambo ikuwe rahisi kidogo.
Mm.
Kama uko tayari unaweza sema niko tayari, kama uko tayari mimi naweza maliza yangu ambaye nilikuja hapa.
Mm.
Lakini baba yake ambaye amekataa kuja hapa pia anahitajika hapa, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo pia yanamzunguka na hata yeye ndiye imechangia mpaka mahali tuko saa hii.
Mm. Huyo mzae.
Baba yake anafaa kuwa hapa, lakini kabla ya kuja kwanza nataka niongee nao, kama watakiri sawa, kama watakiri ndio maana niko hapa, sababu pia nakimbia mahali kuna kazi ambazo naenda kushughulikia.
Mm. Mm. Mm.
So mtoto yangu, kama uko tayari nikupee muda. Kama uko tayari pia naweza ongea tu, kwa sababu unajua chenye naenda kuongea. Tafadhali.
Mm?
Mi sijui vitu naenda kuongea, sina maneno.
Sasa tunajuaje kenye unataka kusema? Sio useme tu kenye unajua. Unataka tuseme nini? Sasa kwanza tunaambiaje stranger mambo ya kwetu?
Mam, tulia, achana naye afanye mambo yake.
Wewe. Wewe.
Sa mtoto yangu, kuna kijana yote ambaye anaitwa Derek?
Mwana anajua. Mujibu basi.
Kuna kijana yote ambaye anaitwa Derek unamjua?
Hawezi ongea.
Hey.
Sasa mtoto yangu, acha niweke mambo wazi haraka haraka, sababu naona ni kama tunasumbuana.
Mm.
Tamima ameolewa na Derek na mpaka wamefanya harusi.
Mm. Mhm.
Wapi?
Nani amefanya harusi?
Siku gani? Nani amesema wamefanya harusi?
Wacha ongee, wacha ongee, wacha
Walifanya harusi wapi?
Iko wapi hiyo kitu
ongee, wacha
Iko wapi hiyo kitu
inaonyesha?
ongee.
How are you even sure huyo anasema mambo yenye iko?
inaonyesha wamefanya harusi? Si wacha ongee. Wewe huyu anakupanga. Wewe endelea tu kusikiza mambo yenye hujui.
Mi nitamsikiza,
Walifanya harusi siku gani?
So siku hizi you believe in
nitamsikiza. I will
Wacha niongee kwa sababu
vitu.
believe.
Hizi ni mambo za
nilikuwa nimekupea muda uongee, ukasema huna cha kuongea.
Mm.
Sawa sawa.
unasema mambo ya ukweli, mi siwezi mambo ya uongo, mi siwezi kubaliana na
Mm. Mm.
Nilikuwa nimekupea muda yako uongee, lakini kwa sababu
wewe.
Mm.
wacha pia nijipee muda yangu niongee, ndio wakati wangu.
Mpe tu time aongee alafu utaongea.
Sawa sawa. So kuna kijana ambaye anaitwa Derek, mmeoana na mpaka kuna mahari ambayo imetolewa na baba yako na mama wamekula.
Mhm. Mhm.
Ni ukweli ama uongo?
Sio kweli.
Anakataa.
Wanasema sema ukweli kuweke huru.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa huyu msichana Tamima, ni ukweli alikuwa na uchumba na Barak.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Na wamekuwa kwa uchumba, Barak akasafiri akaenda Ulaya kwenda kujitafutia.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakati alikuwa huko, wazazi wakapata huyo kijana anaitwa Derek, na kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa na biashara biashara, na alikuwa anaonekana ni mtu ako na pesa, wakaanza kuwaunganisha Tamima na Derek, waanze kuwa karibu karibu.
Mm. Mhm. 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 Mm. Erike. Mm.
Na kwa sababu wazazi, mama yake na baba ni watu ambao wako na tamaa, kwa sababu kama ingekuwa tamaa hii mambo hatungekuwa hapo tunasuluhisha chochote.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ya tamaa yao ndio wakasukuma Derek atoe mahari kwa huyu msichana yao, na wakasukuma wakasukuma, na Derek akasema kama mnataka nitoe mahari lazima tufanye harusi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Na wazazi wakukataa kwa sababu wako na haja na pesa, wakakubali, na kuna harusi ambayo ilifanywa na Derek akatoa mahari, na sasa kirasmi akakuwa bibi ya Derek.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini sasa wakati walifanya harusi,
Mm.
Barak akapiga simu kwamba kwa miezi miwili nakuja nyumbani.
Mm. Mm. So Baraki huko unajua harusi imefanyika. Wewe ulipiga tu simu kawaida, utakuja after 2 months.
Mi nasikia sahi.
Mm.
Hata kumbe mi niko na bibi wenyewe, mi sikujua. Mi nasikia sahi.
Mhm.
Lakini kwa hiyo muda wote ambayo wamekuwa na Barak amekuwa na Tamima, wamekuwa wakiongea vizuri tu kama boyfriend, kama vile walikuwa wameachana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa wazazi ndio waliorganize Tamima na Derek wafanye harusi.
Derek ako na pesa.
Kwa sababu wako na pesa na hizo pesa ndio walikuwa wanataka, walikuwa na wasupport, alafu pia unajua mahari pia inakuja kama pesa. Walipewa tu pesa mzuri ambayo wameitumia kwa njia zao, sitaki kuenda hapo vile zimetumika.
Sasa daktari, unaona venye unaharibu maneno. Ni nini hizi unaongea sasa wewe?
So mlifanya harusi na Derek?
Ni nini hizi unaongea? Hakuna harusi imefanyika mahali.
So ni ukweli. Ni ukweli.
Hakuna harusi imefanyika mahali.
Ah, ni ukweli.
So kuna harusi ilifanyika Tamima?
Hakuna.
Wewe ongea tu kweli.
Hakuna harusi imefanyika. Kwa nini unamwambia unamlazimisha aongee?
Si hatujakuuliza wewe.
Ah, si wacha ongee. Wacha ongee.
Tamima, kuna harusi ilifanyika?
Explain yourself.
Yeah? Sema ukweli. Mlifanya harusi? Mlifanya harusi na Derek?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Daktari wewe muulize peke yako.
Tamima, unajua nataka niweke mambo wazi nikusaidie, kwa sababu nikipiga darubini katika mawazo yako, hata mambo ambayo inaendelea wewe mwenyewe ufurahi, lakini kwa sababu ya pressure huku na huku ndio maana unafanya hiyo mambo. Sasa ni vizuri ukuwe free. Baraka ako hapa, kwa njia moja au nyingine anaweza kusamea ama aweze kusamea, kwa sababu nyinyi wenyewe mtaelewana. Lakini mimi kazi yangu hapa ni kuweka kila kitu wazi, alafu nyinyi wenyewe ndio mtaamua. Sawa sawa. Na wakati Baraka alipiga simu akasema anakuja, na ilikuwa imepeana muda wa miezi 2 ndiye akuje Kenya. Wazazi wa Tamima ndio wakaanza kupiga plan vile watatoa msichana kwa Derek akuje nyumbani, kwa sababu unajua sasa walikuwa na mprepare waende amchukue. Na pia hiyo wakati wanajua pia sasa pesa itakuwa mingi. Unajua mtu akikuwa ng'ambo anatumanga pesa, lakini si hata peana kama vile ako Kenya. Sasa wakapiga wenyewe walijua vile waliorganize, wakasema tunataka Baraka akikuja apate huko nyumbani, ndio sasa kuna pesa pia watafanya nini, watazipata pia wakati kwa urahisi, kwa urahisi sasa. Na unajua sasa haingekuwa rahisi wakati Tamima ako kwake. Sasa wakapiga plan vile watamtoa wamrudishe nyumbani, ndio sasa mambo ikuwe rahisi. Walienda kuongea na wazazi wa Derek, wakamwambia kuna course fulani tunataka mtoto wetu afanye kwa muda mfupi tu kama miezi 3. Sasa tumemwomba atoke kwa bwana yake akuje hapa nyumbani kwa sababu ni karibu, amalizane malizane na ende, akimaliza arudi kirasmi kama bibi sasa, bibi yenu. Na kwa sababu Derek naye alikuwa na wasiwasi mingi, wakamwambia watu unaweza mpea mimba ndio ikuwe rasmi ni bibi yako. Na navyoongea saa hii Tamima ako na mimba ya Derek. Na hapo sasa ndio Tamima alirudi nyumbani akaanza kuishi na wazazi wake akingoja sasa Baraka atoke kutoka ng'ambo ughaibuni. Na hii mambo yote mzee ndiye amekuwa akichangia, huyo baba yake Tamima huyo mwenye namngoja hapa. Hata kama amekataa kukuja hapa nita make sure ako hapa kwa sababu kuna maswali inafaa aweke wazi.
So daktari, kuna hii story nilipata Derek anaambia huyu, sijui walikuwa wameelewana, sijui kuna pesa, sijui alikuwa anakaa huku, kuna pesa alikuwa alipewa, sijui huyu akilala na Derek.
Oh, kuna pesa alikuwa anapewa akilala na Derek.
Kuna pesa nilipata hivyo. Ndio huyo akasema sijui nikaa nikae kwenu sijui 2 weeks sijui 1 week hivi na umenipea mimba.
Sasa mambo imekuwa mingi mtoto yangu, na hiyo mambo, hiyo pesa ambazo alikuwa anapewa ni kati ya hongo tu ambayo unajua kuanzia mwanzo Tamima alikuwa anapenda Baraka, lakini sasa hii mambo imekuwa kufosiana. Lakini sasa chini mtoto alifanya makosa pia yeye akaingia kwa hiyo mtego. Na Derek amekuwa akitumia pesa kumweka karibu, na sasa ikafika mahali pia Tamima akakubali. Sasa hizo pesa zimekuwa tu kati ya pesa ambazo zimekuwa akipeana. Na si mara moja, yes, si mara moja, si mara mbili. Ndio.
Wow. Sasa reason pia ya huyu kukuja kwenda kulala na Baraka Airport ilikuwa ni gani?
Sasa ndio maana nimekuambia kuna maswali ambayo tupate mzee anafaa kuwa hapa ajibu ama nimuelezee akikuwa hapa. Lakini kabla afike hapa naweza kuambia kwa sababu mzee ndiye amekuwa chanzo hii mambo yote mpaka mahali vile hii familia imesambaratika, mpaka hii ndio chanzo kwa sababu tuko hapa, kwa sababu kama si yeye hata hatungekuwa tunasuluhisha chochote, kwa sababu mzee kitu ya kwanza ni mzee mtu wa tamaa. Alafu ni mtu ambaye hataki advice yote. Akisema kitu ni hivyo, akisema mfanye hivyo Lazima mfanye hivyo bure, kutakuwa na vurugu.
Wacha kuwekelea bwanangu.
Sawa sawa.
Wacha kuwekelea bwanangu.
Wacha amalize, wacha
Wacha kuwekelea bwanangu.
Na hiyo tamaa yote
amalize, wacha amalize.
Mm.
ni kwa sababu ya wanawake wengi.
Mm.
Kuna mabibi huku na huku na huko.
So baba ya Tamima kuna mabibi wengi.
Sema yote, sema yote, sema yote,
Kitu ambacho
Mm.
sema yote.
kitu ambacho inasababisha hii mambo yote ni kwa sababu ako na mabibi wengi,
Hiyo ni uongo haki. Hiyo ni uongo haki daktari, hiyo ni uongo.
Mhm.
na ndio asapoti hao mabibi, atafanya chochote ili apate pesa ya kusapoti familia zingine.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na ndio maana yeye ndiye alichora hii mambo yote, akamwambia nataka Baraka akuje.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Nataka Baraka akuje, uende kwa uwanja wa ndege umchukue, na ndio mambo yote ikifuata ajue mahali atatoa pesa.
Mm. Mm. Mm.
Mzee ndiye alimpatia masharti akamwambia, nataka ufanye chochote ambacho utafanya, uende ulale na Baraka.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Ukimake sure umelala na yeye, tutamwekelea kwamba uko na mimba, na sasa tutatumia hiyo mimba kutoa pesa mingi kuliko yenye tungetoa kutoka kwa msichana.
Mm. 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 Wa.
Sawa sawa. Sasa hiyo mambo yote ni mambo ya mzee, na ni mambo ya kujitajirisha, na ni mambo ya kupata kipato bila kutumia njia straight.
Mm.
Sawa sawa. Na ndio maana kwa kila jambo mzee anafaa kuwa hapa.
Yaani sasa mzee anatuma bibi yake aende kulala na son in law juu ya pesa, eti wamdanganyilie, eti twende tumdanganye eti umepata mimba yake ndio tupewe pesa.
Unajua kwa njia moja au nyingine, mtoto yangu, Baraka angejua kwamba Tamima labda kuna mahusiano mengine ama labda kuna mimba.
Mm. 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 Mm.
Na sasa hiyo ingejulikana, unajua ingekata hiyo connection.
Mm.
Lakini sasa kama angekuwa amefaulu Baraka kulala na bibi yake, hiyo haiwezi isha.
Mm. Mm.
Unaona, hiyo haingawahi isha kwa sababu angetumia hiyo kitu inaitwa ku blackmail.
Mm. Mm. Mm.
Ulipea bibi yangu mimba, tafadhali nataka hii na hii, ama tuende koti, nataka hii na hii.
Mm. Mm.
Na sasa angetumia opportunity kupata pesa mingi zaidi hata kuliko angepata kutumia Tamima.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio ilikuwa plan zote, na ndio maana imeharibu kila kitu mtoto yangu.
Na huyu na yeye karibu alale na Baraka akiwa na mimba.
Sasa hiyo ni mambo yake mwenyewe, alikuwa anachochea na anatenda kutafuta kwake, na hata alikuwa anajiforce, lakini Baraka kwa sababu alikuwa amekasirika, haikuwezekana.
Mm. Mm. Mm.
Na angefaulu pia kulala na yeye, unaona wangemwekelea kwamba mimba ni yake.
Mm.
Na bibi ya mama yake pia angefaulu kulala na Barak bado angeambiwa ako na mimba.
Mm. Mm.
Sasa hii zote, yoyote yenye ingefaulu kati ya hizi mbili, zote zilikuwa tu njia za kutafuta pesa, mtoto yangu. Sawa sawa.
Ndio wapate pesa.
Ndio wapate pesa.
Sasa leta huyu mzae hapa sasa tuongee na yeye.
Mlete, mlete. Mimi nasikia vitu mpya sasa hivi.
Sasa mama kama kuna jambo lolote labda angenitaka kujiuliza, kwa sababu nikianza alikuwa amenidharau, alikuwa ameona labda ni daktari ambaye anakuja kutibu malaria.
Mm. Mm. Mm.
Kuna malaria hapa anakuja kutibu. Mimi udaktari wangu ni kuweka kitu wazi, na kama kuna ukorofi yoyote ambayo iko katikati ya sisi tunyoroshe.
Mm.
Sawa sawa.
Sawa. Haya.
Mama kama uko na jambo
Unaweza ongea.
Sasa hizi ongea, ataongea.
Mm.
Nataka kujua mabibi wenye umesema bwanangu ako nao. Bwanangu hajai kuwa na mabibi wengine. Nashangaa venye unasema bwanangu ako na nataka tu kujua mabibi. Juu sasa mimi hapa a.
So huyu alifanya harusi. Wewe ulifanya harusi? Hmm?
Say the truth. Sema ukweli, sema ukweli.
Ulifanya harusi na Derek?
Sema ukweli.
Is he going to forgive me?
No, you just answer the question.
Wewe sema tu kweli.
Jibu tu swali.
Sasa hata nikikwambia already you're so mad at me.
So harusi ilifanyika? Hmm?
Eh, harusi
Unajua Tamima?
Eh?
ilifanyika.
Anasema?
Harusi ilifanyika.
Okay.
Lakini sikupenda kwangu.
So daktari, kumbe unatuambia ukweli.
Yes.
So harusi ilifanyika. Eh?
Tamima nikianza, tukianza mkutano nilikuwa nimempea nafasi aseme chochote ambacho alikuwa anafaa aseme.
Mm.
Sawa sawa, lakini bado muda huko watu hurekebika. Sisemi kwamba amerekebika, lakini watu hurekebika.
Mm. Mm.
Na kwa sababu alikataa kuanzia mwanzo kwamba hakuna chochote ambacho anataka kuweka wazi, ningependa mzee akuje hapa kwa sababu yeye ndiye amesababisha hii mambo yote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia mtoto yangu pia Tamima ni mtu ambaye angekuwa na msimamo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa, angekuwa na msimamo, angoje Baraka, hatungekuwa na kesi kama hii.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
So mzee, mlikuwa mmesema mmempigia amekataa kukuja.
Alikataa kukuja. Leta yeye hapa.
Mzee anafaa kuwa hapa.
Mm. Leta hapa hivi. So guys, wacha tungoje baba ya Tamima alafu from there tutajua what next. Unaelewa? So daktari akiwa hapa bro usijali.
Yani, this is how I know that you're married. Hivi ndio najua.
Hivi ndio unajua?
I'm sorry.
Umepatikana. Pole ni umepatikana.
Because si juu nimepatikana.
So ulifosiwa kufanya harusi?
Babangu alinilazimisha kufanya hizi vitu zote.
Mimba pia ulifosiwa.
Eh?
Mimba pia ulifosiwa. Kila kitu wewe umefosiwa tu. Wewe akili yako wewe ufikiri. Eh? Kila kitu wewe umefosiwa.
Umefosiwa kila kitu.
Mahari pia walitoa kila, yani we huwezi kaa tu chini useme mimi ni mtu mkubwa, hivi ndio nataka, hivi na hivi. Pesa nimewapea. Sasa nasikia tena mnakulanga pesa pia za huyu mwingine. Amtosheki?
The devil's work.
The devil's work. How?
I have
Unaekelea shetani sasa hii? Sasa ndio masaa ya kuwekelea shetani. Shetani alifanya kila kitu.
Mzee anakuja.
Anakuja, si ndio? So unaona mambo umejua bro, daktari kazi yake, nilikwambia kazi ya daktari ni mzuri, umejua tumejua vitu yenye hatukuwa tunajua.
Wacha hata huyu ameshtuka, wacha hata huyu bwana akuje, hata tutajua kila kitu leo.
Sawa.
Tutajua.